Hey, yule si Mwasiti yule? Na kwa nini ananikimbia jamani? Au macho yangu jamani? Ngojea kwanza.
Mama, nimekwisha. Sasa kaniona Mungu.
Kwa nini akimbie Mwasiti? Anajikuta mjanja eh? Na kuna nini anachonificha hadi anikimbie? Nimekuwa mamba siku hizi. Kinachokufanya unikimbie ni nini? Eh? Na kuuliza kinachokufanya unikimbie ni nini?
Sikukimbia Sofi.
Mwasiti, kuna kitu unanificha. Ni kitu gani kwa ambacho unanificha? Na kuuliza Mwasiti, ni kitu gani hicho ambacho unanificha?
Hakuna ambacho ninachokificha da Sofi.
Umesikia? Hujawahi kujua undani wangu. Naomba uniambie kabla sijachukua maamuzi. Mwasiti, kwa nini unanikimbia? Kwa nini unanikimbia? Hmm? Kwa hiyo usitaki kuniambia ninachokihisi ni kweli?
Na Sofi, unachokihisi sio kweli.
Ah. Nahisi nini mimi? Eh? Mwasiti, unatembea na mume wangu na kuuliza?
Na Sofi, hapana, mimi siwezi kutembea na mume wako. Haki ya Mungu tena, siwezi nikatembea na mume wako mimi.
Wewe, kama utembei na mume wangu kwa nini unanikimbia? Kwa nini unanikimbia na kuuliza?
Mimi na Sofi sikukimbia bana.
Nisikilize. Naomba uniambie kila kitu ambacho mimi sikijui. Naomba uniambie A to Z. Kabla sijakuharibu sura yako hiyo.
Sasa Sofi, mimi nitakwambia nini wakati mimi sijatembea na mume wako? Basi basi. Na Sofi nakwambia basi, basi.
Naomba uniambie. Naomba uniambie kabla sijakuvuruga hiyo sura yako hadi huyo mwanaume asikutamani. Naomba uniambie.
Na Sofi nakwambia. Nakwambia.
Nakusikiliza Mwasiti.
Nilikuja nyumbani kwako. Wakati nilipokuwa nakuja sikukuta, yani ukuta shemeji. Kwa hiyo nilikuwa na shida, nikajua pengine nitakukuta, kwa nimemkuta shemeji nikaamua tu nimwambie yeye.
Umwambie nini? Eh? Umwambie nini Mwasiti? Ah, Mungu wangu.
Nimwambie kuwa nilikuwa na shida kiasi fulani cha hela, kwamba mume wangu anaumwa, kwa nataka nimpeleke hospitali.
Ehe. Mkaamua mfanye mapenzi eh?
Hatujafanya, kia Mungu tena, kia Mungu daso, hatujafanya, kia Mungu tena.
Sasa kwa nini hutaki kumalizia Mwasiti, mkafanyaje?
Nimwambia tu akaniazima hiyo hela basi, akanipatia, nimeondoka zangu. Sijapata chochote, kia Mungu tena Sofi. Unachofikiria sio.
Mwasiti. Mwasiti. Unaniangalia vizuri Mwasiti? Umeiona hii sura eh? Nakwambia hivi Mwasiti, mimi sio kama yule unavyonichukulia. Mimi ni mtu mbaya kinyama. Yaani mimi ni mtu ambaye sifai katika jamii. Nisikilize, unavyotaka na mimi nataka hivyo hivyo. Sasa Kilichokufanya umekuja nyumbani kwangu wakati mimi sipo ni nini? Wakati nilishakwambia kwangu kama sipo lazima upige simu.
Kwa bahati mbaya tu mimi nilikuwa sina salio, ndio maana nikasema bwana nije nitakukuta tu, lakini ndio hivyo sikukukuta. Akaniambia kwamba umeenda saluni, umeshafungua saluni sasa hivi. Nisamehe na Sofi, nisamehe, ni umaskini wangu tu da Sofi.
Sasa nisikilize. Naenda kwa huyo boya wako nyumbani. Mwasiti. Nikimbana akiniambia tofauti na ulivyoniambia wewe. Wewe mtoto wewe.
Kweli nikamuuliza.
Utanijua mimi ni nani.
Nakuwa mtaala.
Ubabe ndugu yangu. Da, kama unavyojua ndugu yangu hapa na wapi?
Da mwanangu, mimi nimetoka studio hivi naingia mtaani.
Au sio mwana? Hivi maana yetu maisha ya kibinadamu ile nazi moja hapa kati nyola hapa naikutaga kutaga sana mwanangu. Naona leo one time moja nisha kufumaga naye mwanetu natoka naye beach ndani, si unajua? Masiti wewe. Unaona?
Ah, Mwasiti.
Yule mampenzi ndugu yangu.
Ah, yule mke wangu mwanangu. Vipi kwanza wewe unaniuliza hivi?
Da. Sema maisha ya kibinadamu mwanangu. Unajua wewe mtoto yaani wewe mtoto wa kiume mwenzangu. Unaona? Alafu mwenyewe ukipitia kuna hali fulani mwenyewe najisikia vibaya kutokana na wewe mwanaume mwenzangu. Unajua?
Nakuelewa.
Wanasema tula tule. Usiseme sijaona watu. Na hamna kitu kibaya mwanangu maisha ya kibinadamu kama kumegea. Katika pita zangu midangu ile namna gani vipi na sakatoke midnight mwanangu. Mambwani mwanangu nimemfumania miolo mwanangu na beach boy from nowhere simuelewi. Sema nini nikamua kutula tu. Unajua. Ila ndio hivyo mimi ninavyokuelekeza mwanetu. Macho macho.
Kwanza nikuelekeze mwanangu. Hicho unachonielekeza hapa chenyewe au unanipanga tu?
Mwanangu mimi nachamba umbea askari wangu, sha kumsikia nilisela anachamba umbea tangu lini askari wangu?
Sio unanielekeza mwanangu, usikute umemfananisha sio yeye afu unakuja kuniletea taarifa hizo maana mimi sikujui ujue.
Oa sela, mimi nakuelekeza wenyewe maisha ya kibinadamu. Unajua mimi sichambi umbea kama maisha mashauzi kidole juu. Yaani mimi nikikuelekeza kitu manake nature. Unajua maisha ya kweli. Yaani kwanza ni tafakari kwanza ni sela. Anaingia kuchomoa kitu mwanangu, yeye anavaa miwani.
Mimi nakuelewa mwanangu.
Mimi sivai miwani ninapoenda kuingia beach boy, si unajua? Mimi nakuelekeza maisha nature. Take care askari wangu, usiseme sijaona watu.
Da.
Saizi kila mwanamke wa mtu mtu wa mtu. Macho kodo, macho dabu azadi, kurupuka askari wangu, maisha ya kweli.
Mimi nakuelewa mwanangu.
Au sio?
Mimi nimekuelewa.
Oa, take care mwanangu, oa akili kichwani kwako askari wangu ujue.
Baridi mwanangu, mimi nitalifanyia kazi, hamna shida. Mimi nitalifanyia kazi.
Au sio? Oa.
Ila tu ambayo maneno ulioniambia hapa ya wenyewe mwanangu. So mimi nakaa naumiza kichwa, afu dakika mwisho kumbe umenipanga tu askari wangu.
Oa sela, sasa mimi nitachambaje umbea askari wangu? Mimi nitaongea blokeni gani ambazo sio kwa za kweli mwana? Unajua. Yaani mpaka dakika mwanangu napopoteza muda anachamba umbea sasa afadhali hata nikiwa ndiche mwanangu nakula hata mijani ndugu yangu. Mimi nakuelekezea mtoto wa kiume mwenzangu mwanangu, take care.
Amini.
Life lina change askari wangu.
Baridi mwanangu, hamna shida.
Sema nini? Ubabe askari wangu, mimi naingia zangu hivi ndiche, unajua?
Tasomana.
Ubabe.
Baridi. Yule Mwasiti mimi ananichukuliaje? Yaani ananichukulia kama fala fulani hivi eh? Ah! Yaani msikilize mchizi. Yaani kama kweli Mwasiti kazingua na anaendelea kuzingua. So mara kwanza wala mara ya pili namuelekeza. Na sema baridi.
Pokea simu Aluvanda, pokea simu. Pokea simu, pokea simu. Pokea simu Aluvanda, pokea simu. Mambo yameshaharibika huko.
Pokea simu nakuomba jamani. Halo. Huko kumenuka. Kumevurugika huko Mwaluvanda. Sofia akaya jana kwangu. Yaani akaja akanitolea mambo ya ovyo ovyo, maneno ya yani ya kuogopesha. Kaongea maneno ambayo yani mimi amenitisha. Yaani mpaka amenijenga hofu. Isitoshe mimi kanitishia, yani kanitishia kwamba ana ushahidi. Ana ushahidi, yani ushahidi mwingi kabisa. Sasa mimi nahofia huo ushahidi, ushahidi gani? Ushahidi nakwambia, kaniambia ushahidi, anao ushahidi. Wewe mkuu muelewa basi. Uje mtu nimepagaa hapa nilipo, umenielewa? Hivyo ushahidi wange ndo akaja akaonesha ushahidi, mimi nitakuwa mtu gani? Mwaluvanda, hebu nielewe. Ujue kaja kwa hasira huku. Kaja kwa hasira afu isitoshe. Isitoshe. Yaani kaja yani ananiogopesha, yani anaambia maneno ambayo sio. Hebu niache bwana. Mimi nakwambia mambo ya maana afu unaniambia mambo mengine hata sielewi. Hebu kuwa basi, kuwa muelewa. Kuwa basi, wewe ujue mtu mzima. Ah. Nini? Ah, bwana usinivuruge bwana. Halo. Halo. Nitafanya nini kaka jamani? Mimi sijamwambia kate. Oh. Ndio mwanzo wa kuumbuka.
Hivi nikisema nigombane na Saku kwa maisha haya nitaenda wapi? Inabidi nivumilie tu hivyo hivyo, niache mikuku, miubwabwa, misupu asubuhi, miandazi, misoda. Lakini sasa nivumilie au niondoke? Wewe mzee Likunda nini bwana wewe? Hebu vumilia. Wewe mwanaume mzima unakataje tamaa? Wakata tamaa mwanamke anaomba talaka aondoke. Lakini mwanaume kaza mwanangu, kaza, haya ndio maisha. Ukitoka hapo wewe maisha una. Konde ko jitahidi kukaza.
Kunda.
Ha? Wena.
Be.
Siku hizi nimeona bora nijigawe. Niwe na pacha wangu, niwe nazungumza naye. Kwa sababu hapa nikisema niongee na mwagiwa maji, nikisema niongee maana tishiwa mawe, nikisema niongee natukanwa. Sasa nafanyaje mke wangu?
Usijali mume wangu. Haya yote ni maisha, yatapita tu. Mtoto atatuelewa na maisha mengine yataendelea. Wewe ni wa kwangu na mimi ni wa kwako. Sidhani kama nina mawazo tena ya kutafuta mtu mwingine. Ili mradi tu umzoee, vumilie mtoto. Sawa?
Mimi nilikwambia mimi, ukaniambiaje?
Nikwambieje tena?
Kwa hiyo mimi niendelee kubaki hapa, niendelee kupata misoso moja.
Wewe ni wa kwangu. Sasa nataka uondoke uende wapi? Utaniacha na nani?
Jamani, ndo hapo ndo naniua mimi hapo.
Utaniacha na nani mimi? Naomba nivumilie mimi. Uishi na mimi. Nitakuwa mpweke.
Mimi nitakufa mimi huyo.
Hapana, ufi. Ukifa tunakufa wote.
Haki ya Mungu mimi sitoki.
Wala usijali, tuko pamoja.
Nitavumilia mpaka nife hapa.
Hatufi. Tutaendelea, maisha yatakuwa mazuri na mambo yote yataenda sawa, sawa?
Lakini nashukuru mke wangu umenipendezesha. Maana yake bila wewe sijui ningekuwaje.
Usijali. Nitakupendezesha zaidi ya hivi. Hii kitu gani bwana?
Tavumilia hivyo hivyo nitafanyaje? Mpaka tunanifia hapo hapo. Siondoki.
Usijali.
Eti
Uvumilivu ndio unaotakiwa. Mapenzi yote yanajengwa na uvumilivu.
nakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Asante. Nashukuru sana.
Wewe. Kwa mnashikana shikana shikana kama hivyo. Vipi sasa hapo maskani eh? Hadharani. Kuna msanii anakuja kuzindua hapa jukwaa au?
Kwani una shida gani wewe mtoto?
Shida gani vipi hapo nishamwambiaje huyu mfaza huyu?
Umwambieje?
Wewe shakwambia dingi wewe. Shakwambia mtu mzima ujue kipochi manyoya ujue hapa maskani sitaki kukukuta mpaka sasa unafanya nini dakika hii? Ha?
Wewe unataka nikukosee radhi au unataka kitu gani? Kwa sababu nakuona hapo ulipo akili zako inaonekana kabisa tayari ushakosewa radhi. Je, nikikukosea radhi wewe mtoto kinachoendelea ni nini? Ni kufa au? Usitake kutibua mashetani yangu. Na uwezo wa kukufuta kabisa katika akili zangu. Usimchezee huyu baba. Huyu ni baba yako. Ukinikuta naye huyu, wewe unatakiwa upite uende ndani ukafanye mambo yako. Hayakuhusu.
Bi mkubwa usilete dharau katika himaya hii. Usilete madharau bi mkubwa sawa? Hapo usiniambie swala kufa kufa kulala makaburi matuta. Kashangaa makaburini watu wanapandwa lakini wao tunatisha mimi swala kufa. Wewe kipochi manyoya wewe mtu mzima unao bichi boy tuna mwenyewe tunakuja unakuwa kibenteni. Shinda kutafuta refu yako.
Nisikilize. Sio kumwambia neno kama hilo huyu. Wa kumlaumu babako aliyeshindwa kuishi na mimi akakimbia. Umenielewa? Kwa hiyo naomba umheshimu huyu. Nitakukosa au nikukosea radhi wewe mtoto? Niambie nikukosea radhi?
Ha?
Nimekuchoka tabia zako. Labda nikukosea radhi uende mapolini huko ili usirudi tena hapa. Utuache tuishi na maisha yetu.
Ha? Utakunikosea radhi?
Ndio.
Vua. Afu uone kama mimi natafia kiutu uzima vua uone.
Upo tayari?
Vua.
Unataka nini wewe?
Mimi natafia nini? Yaani mimi siwezi kukubali eti katika himaya hii. Hii ground ya Faza hii unaona mjengo wa Faza huu. Tunanivulia mimi eti ndakukosea lazo. Mimi bi mkubwa wewe dinge, wewe nisha kuelekeza maskani hapo utoke mpaka dakika bado upo au sio? Tunachukuliana poa. Basi.
Unataka kufanya nini?
Sitaki kukuona hapa mtaani. Sitaki kuona hata sura yako. Unachukulia poa sana maisha yako kweli. Eh? Unachukuliaje wewe Faza?
Unataka kumuona unalala naye wewe?
Mkalale huko na basha yako sio hapa.
Tutalala hapa hapa. Nakwambia hivi, usiingilie maisha yetu, umenielewa? Usiingilie maisha yetu. Nenda katafute maisha yako kwa amekushinda kama babako alivyoondoka. Umenielewa? Babako amemshinda maisha kaondoka. Na wewe kama amekushinda ondokeni wote.
Wewe ni single maisha yenu mnataka na mjengo manake uondoke, si ndio hivyo?
Mjengo hauendi kokote. Tutaendelea kuishi hapa hapa.
Wewe unamuelewa huyu alipokuja, huyu amekuja vizuri, amekuja na mambo yake. Wewe kusoma ujue.
Huyu kaja kimaaba na mimi. Unafikiri kaja kivipi huyu? Huyu kaja kuja kunistiri mimi kwa sababu babako kashindwa. Unataka aende wapi huyu?
Wewe dingo, mimi utanipeleka jela maisha ya kweli, wewe utanipeleka utuo, utanipeleka potolosto maandishi sister. Bi mkubwa, ona mtetea huyu bi mkubwa, maisha ya kweli ujue bi mkubwa.
Unatakaje?
Sema baridi maisha ya kweli ili timbula liishi na unaona uwanja huu. Wewe mzako utatimua vumbi hapa wewe. Utachimba bila jembe ninapokuelekeza. Labda mimi leo kesho nipotee bado uendelee.
Labda mimi sipo naye, lakini kama nipo na mimi hafanyi chochote.
Au sio?
Ndio.
Ah, baridi. Tutaoneshana sasa kati ya mimi na wewe. Nani sasa mlisi wa ile eneo ili tutaoneshana sasa.
Ina maana unataka kushindana na mimi mamako?
Mimi nashindana na wewe kwa sababu unaleta madharau mtaani.
Wewe mtoto anataka kuniua mimi na pressure, si ndio?
Dondoka na pressure wapi bwana bi mkubwa na kuelekeza kweli bwana. Dondoka na pressure bwana.
Sasa unafikiri?
Watu wameshadondoka sana bwana mpaka leo 90 na ngapi mpaka leo bwana hujadondoka wewe nani bwana?
Wewe unafikiri mambo unanifanyia haya mimi naweza nikashindwa kufa kweli?